From France, it's Aisha Masaka here. I'm so excited to join the club and I'm looking forward to meet you all. Ciao.
Hello everybody, it's me once again Jacqueline Bawala, the sports lady. Na leo nakutoa kwenye viunga vya Mama Kizimkazi hadi kule ughaibuni, Uingereza. We are delighted to announce the signing of the striker Aisha Masaka from the BK Häcken on undisclosed terms, subject to the usual regulatory process. Huu ulikuwa ujumbe uliotolewa na website ya klabu ya Brighton and Hove Albion nchini Uingereza ikimtambulisha Aisha Masaka, mtoto kutoka ardhi ya Mama Kizimkazi. Kisha anaweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza wa Kitanzania kucheza ligi kuu ya wanawake nchini Uingereza baada ya kusajiliwa na Brighton and Hove Albion. Sue Johnson ambaye ni managing director wa timu ya wanawake anasema, "She's competed at high and testing level in Sweden and presented Häcken in the Champions League. She is the physical striker who is dominant on the ball and natural goal scorer. We are looking forward to welcoming her to Albion ahead the new season." Kipaji cha Aisha kilivumbuliwa na Ezekiel Chombanka. Masaka alianza soka lake katika timu ya Majengo Queens. Akiwa Majengo alicheza mechi 5 na kufunga magoli 5. Baada ya hapo alijiunga na Alliance Girls jijini Mwanza. Baada ya kuonyesha kiwango kizuri, klabu ya Yanga ilivutiwa na huduma yake na kuamua kumsajili. Msimu wa mwaka 2020-21 akiwa na Yanga Princess aliweza kuwa top scorer baada ya kufunga magoli 35 katika mechi 20. Akiwa na Twiga Stars aliweza kucheza mechi 15 na kufunga magoli 9. Akiwa na umri wa miaka 17 aliisaidia timu ya wanawake under 17 kutoa ubingwa wa COSAFA Cup, lakini pia alimaliza kama mfungaji bora. Pia atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watashiriki Women's Africa Cup of Nations 2024 nchini Morocco. Mwaka 2022 Aisha alijiunga na klabu ya BK Häcken inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini Sweden. Msimu wa mwaka 2021-22 BK Häcken walishika nafasi ya pili kwenye mashindano ya Swedish Cup. Msimu wa mwaka 2023-24 walishika nafasi ya pili kwenye mashindano ya Swedish Damallsvenskan wakicheza mechi 15 na kuwa na pointi 36. Aisha alisaidia timu yake kufikia hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya UEFA Champions League kabla ya kutolewa na PSG. Aisha anasema, "I am very sad to leave BK Häcken, but now I have no opportunity to gather new experience. I am leaving BK Häcken now, but it will be my club forever. It is a fantastic club where we have the same conditions and facilities as the men." Matarajio ya watu wengi ni kuona Aisha Masaka anaendelea pale alipoishia kuipeperusha vema bendera ya Tanzania.